Mtazamaji wa Nadupa TV, tunakukaribisha tena kwa mikono yote miwili ndani ya kipindi ukipendacho Gumzo la Spoti ndani ya Nadupa TV, ambapo hii leo tutakuwa tunazungumzia ligi kuu Uingereza ambayo imeweza kuanza kwa kishindo. Wanasema kwamba siku zote Arsenali huwa juu ya ligi kabla haijaanza, lakini wakati huu kwa kweli wako juu ya ligi kikweli, kikweli, manake wako tayari juu ya ligi wakiwa na pointi 6 na bao 6.
Kikweli. Lakini sio tishio. Hiyo si dhibati ya kusema Arsenal watashinda ligi. Ingawa watu wengi watahisi mimi ni asidi, lakini Arsenal imeanza vyema, imefanya usajili na ukiangalia msimu huu nafikiri Arsenal wana nafasi.
Manake wamefanya signing nzuri sana pale katikati, kuna Zubimendi, vile vile kuna Gyökeres pale muuaji amekwisha piga bao mbili.
Naam. Bao mbili.
Vile vile pia kuna ule Nørgaard kwenye safu ya katikati.
Nørgaard. Naam.
Kumbuka kwamba Odegaard ameumia, na hiyo sasa ndio inadhihirisha kwamba umefanya signing ya maana, kwa sababu Odegaard akiumia, kuna mchezaji ambaye ataingia pale, ataingia katika nafasi yake.
Naam. Ataingia nafasi hiyo. Naam, kwa sababu niliangalia mchuano wa Arsenal wa weekend hii ambao walikuwa wakicheza Arsenal dhidi ya timu ya Leeds na niliangalia mechi ambayo kwa hakika Arsenal walinichanganya kidogo, kwa sababu kulikuwa na Zubimendi, kulikuwa na Rice, kulikuwa na Odegaard pale katika kiungo cha kati. Kwa hivyo nafikiri timu hiyo sasa hivi ina depth, ingawa kuna changamoto kwa sababu mkufunzi kabla hajajua namna ya kuwazungusha wale wachezaji itachukua muda kidogo, lakini nilijaribu kutazama Rice namna anavyocheza, amechanganyikiwa kidogo, ingawa alishinda mechi hiyo. Kwa hivyo Arsenal kwa sasa ina wachezaji wengi katika kiungo cha kati na msimu jana ilikuwa imekosa nafasi hiyo. Kwa hivyo nafikiri tukiangalia Arsenal msimu huu ina nafasi ya kushinda ligi ikilinganishwa na misimu mitatu iliyopita. Kwa hivyo Arsenal nafikiri naipigia upato kuchukua fursa za kuchukua mikoba ya kulishinda ligi msimu huu.
Naam.
Naam.
Kwa hiyo tunaona kwamba Arsenali wako juu ya jedwali na pointi 6, kisha Tottenham ndio wanafuata vile vile wakiwa na pointi 6, tofauti ni mabao.
Naam. Wako na Bao moja kwa sababu Tottenham ana mabao matano na timu ya Arsenal ina bao sita.
Kisha Liverpool pia iko pale nafasi ya nne, kuna Chelsea, kisha Nottingham Forest, Man City pia wako pale.
Nafasi ya
Man United wako chini ya nafasi ambayo walijipata msimu uliopita,
Mabingwa mara 20 wa ligi kuu nchini Uingereza.
kwa sababu msimu uliopita ulimaliza namba 15 na kwa sasa wako nambari ya 16.
15. Kwa hivyo sasa hivi tuko chini nafasi. Naam.
Masaibu chungu nzima.
Nafikiri tukijaribu kuzungumzia Manchester United, ingawa watu wengi wanahisi ni kana kwamba Manchester United pia ilifanya usajili licha ya kuwa haishiriki katika kombe la masikio marefu.
La mabingwa.
Nafikiri meneja wa Manchester United Ruben Amorim anajichanganya kwa kiwango fulani, kwa sababu wakati fulani unaangalia mfumo wako, usipofanya kazi unaibadilisha. Na ukijaribu kuangalia ile mfumo wake wa kucheza na mabeki watatu, viungo wanne, alafu kuna washambulizi wawili kabla ule mshambulizi wa mwisho, nafikiri inaleta changamoto kwa sababu wachezaji wale ambao anawatumia, nafikiri licha ya kuwa wamefanya usajili, kwa sababu ukiangalia tangia arejee ingia katika uga wa Old Trafford amebadilisha zaidi ya wachezaji saba wa timu ya kwanza. Kwa hivyo kumekuwa na changamoto ya ile mfumo, na ile mfumo haiwezi fanya kazi katika ligi kuu nchini Uingereza. Ukiangalia katika mechi mbili, katika mechi ya Arsenal uliona walicheza vizuri, lakini mechi ya pili umeona wameboronga kwa sababu walikuwa wacheza na Fulham, na ukiangalia katika mchuano huo wote Manchester United walistahili kupoteza mechi ile, lakini kwa bahati hawakupoteza. Kwa hivyo anafaa kubadilisha ule mfumo, kwa sababu kwa sasa kusema kwamba anahitaji wachezaji wapya, nafikiri Manchester United imefanya usajili wa wachezaji wengi, ingawa bado kuna tetesi kwamba wanastahili kumsajili mlinda mlango, lakini wanaweza kupata mlinda mlango na hata wapate mbeki mkabaji, lakini bado wapate kiungo mkabaji, lakini bado washindwe. Mfumo ndio unaoathiri Manchester United kwa sasa. Naam, sijui hisia yako ni gani?
Kwa sababu unajua kwamba huwezi kuwa unabadilisha wachezaji kila wakati ukijaribu kutafuta wachezaji ambao wanaingiana na ile mfumo, kwa sababu tena itakuwa ni vigumu, maanake wamekwisha fanya usajili kubwa sana. Ukiangalia wachezaji kama Cunha, kuna pale Mbeumo, kuna pale wachezaji kama Sesko.
Kuna Sesko.
Huwezi niambia kwamba utakuwa unatafuta tena wachezaji wengine tofauti ambao watakuwa wanacheza katika ile mfumo.
Naam. Watakuja kukusaidia.
Ile ambayo unahitajika kufanya ni kubadilisha ule mfumo, kwa sababu ukiangalia ile 3-4-2-1 ni kwamba katika ile uwanja mabeki ni watano. Kwa hivyo pale kwenye safu ya katikati Unapata kwamba ni wale midfielders ni wawili peke yake, Bruno na Casemiro. Na utakuwa unamtumia ule Bruno si kama kiungo mshambulizi, lakini ni kiungo mkabaji, ambapo Bruno Fernandes hawezi kucheza katika ile role kabisa, kwa sababu Bruno Fernandes anafaa kuwa katika mfumo wa 4-2-3-1, anafaa kuwa pale katikati ya wale wachezaji wanaoshambulia kutoka kwenye wing Alafu kisha kuna ule striker, kisha sasa Bruno atakuwa nyuma yake.
Bruno sasa kutoka pembeni.
Lakini sasa kwa huu mfumo ni kwamba Bruno atakuwa anacheza Shughuli yake nyingi sana ya kuzuia ile mpira.
Mbele. Mbele ya Casemiro.
Atakuwa anazuia ile mpira kwa sababu sasa ni wachezaji wanne, mabeki ni wawili kando yenu, kwa hivyo mko wawili, yule mchezaji mmoja CDM kuzuia ni Casemiro, kisha pale ule Bruno atakuwa anacheza role mbili, atakuwa anacheza kuzuia na vile vile kupeleka zile mipira mbele. Sasa itakuwa ni vigumu kwa sababu Bruno ni mchezaji ambaye akiwa pale katika nafasi ya 10 anafaa kufunga mabao.
Nafikiri meneja huyu anafaa kuelewa kwamba kuna mechi atatumia mfumo huo na kuna mechi ambazo atatumia mfumo huo, na katika mechi nyingi hatatumia mfumo ule, kwa sababu ukiangalia, nimeiangalia mechi hiyo ya Manchester United dhidi ya Fulham na kusema kweli, ukiangalia Bruno Fernandes alipotea, hakuonekana. Casemiro naye alikuwa pia hakuwa katika mechi. Mason Mount hakuonekana katika kipindi cha kwanza hata kipindi cha pili. Kwa hivyo ukiangalia mechi ile ya Manchester United, nafikiri ni Cunha peke yake ndiye alionekana. Pia alimtumia Amad katika safu ya kuzuia
Anacheza wing back.
Naam, na hiyo mfumo ilimlemea kabisa. Na ukiangalia katika dakika zote 67 ambazo Amad alicheza alikuwa amepotea. Kwa hivyo Manchester United, meneja huyu lazima apige hesabu, ajue kwamba nitatumia wachezaji watatu wakati fulani, lakini kwa wakati mwingi katika ligi kuu nchini Uingereza ule mfumo haufanyi kazi. Kwa hivyo anafaa kuhakikisha kwamba Bruno anapata ile nafasi yake ya kawaida. Anafaa kuhakikisha kwamba mchezaji kama Casemiro hatacheza dakika zote 90, lakini atampatia ile role ambayo inamfaa kwamba mchezaji hana shinikizo yoyote. Kwa hivyo ukiangalia wataonekana kwamba Sesko, Cunha na hata mchezaji Mbeumo hawatasaidia Manchester United. Lakini ukiangalia makosa, mimi sitalaumu wachezaji, ndalaumu ule mfumo ambao kocha amehakikisha amezidi kuendeleza. Kwa hivyo ikiwa Manchester United anataka kushinda, sharti meneja huyu abadilishe mfumo. La sivyo nafikiri katika mechi 15 za kwanza meneja huyu atakuwa ameenda. Na mimi naweza kuahidi hivyo kwa sababu kama leo niliona leo amesema atabadilisha kikosi, na mchuano wa leo ni mchuano rahisi, hata uwezo wa kushinda, lakini katika mchuano wa weekend ligi kuu nchini Uingereza ni ngumu kushinda na ule mfumo.
Naam.
Naam.
Tuzungumzie mchezaji Kobbie Mainoo kwa sababu katika michuano za Europa ambapo United walifika fainali ni kwamba yule Kobbie Mainoo, nafasi ambayo alikuwa anachezesha, manake alikuwa anamchezesha kama false nine, alikuwa anaonyesha umahiri wake na uwezo wake mkubwa wa kuweza kutulia ule mpira na kuweza kutengeneza zile nafasi za kufunga. Kwa hivyo nashangaa vipi tena, manake ule mchezaji amekuwa kwenye bench na kuna tetesi kubwa sana kwamba huenda akaondoka Old Trafford. Na katika mfumo huu ambao unautumia 3-4-2-1, yule Mainoo kupata nafasi inakuwa ni vigumu.
Ngumu.
Na ulisikia kwamba alizungumza yule Amorim akasema kwamba Mainoo anafaa kupigania nafasi yake na Bruno Fernandes. Kwa hivyo inatushangaza manake Mainoo si mchezaji ambaye anacheza role ya Bruno Fernandes.
Naam.
Mainoo ni mchezaji ambaye katika mfumo wa 4-2-3-1 anafaa kucheza na mchezaji kama Casemiro ama labda Ugarte. Kwa sababu Mainoo si mchezaji ambaye ni wa kuzuia sana. Ni mchezaji ambaye anafaa kucheza katika nafasi ya 8. Mchezaji ambaye anafaa kuwa kama ni Casemiro atakuwa anarudi nyuma kusaidia ile defense. Mainoo kazi yake itakuwa ni kusaidia Casemiro kuondoa ile pressure na kuichukua ile mpira mbele. Wanasema kwamba ni kudrive ile mpira mbele.
Naam.
Na Mainoo ako na hiyo uwezo mkubwa sana. Maana ni mchezaji ambaye anatulia na mpira na ana uwezo wa kuchenga na vile vile pia ako na nguvu ya kuzuia mchezaji na kuweza kupenyeza zile mapasi.
Ana ile nguvu.
Kwa hivyo kivyangu kweli ni kwamba kukubali Mainoo aondoke Manchester United, hiyo ni kumaliza hii klabu kabisa.
Nafikiri kumekuwa na matatizo mengi baina ya wachezaji na wakufunzi katika uwanja wa Manchester United.
No.
Nafikiri ukiangalia Real Madrid, uangalie Barcelona, kuna zile tamaduni kwamba japo kuwa umepewa nafasi ya kuwa meneja, kuna maamuzi huwezi kuyaamua. Kwa sababu ukiangalia kama kina Gavi, akina Arda Güler, kuna ile usimamizi wa klabu umeweka viwango fulani ambao mchezaji huyo kama ni kuuzwa anauzwa kwa shilingi bilioni kwa euro Naam, naam, naam.
Anaweka fedha mingi
Kwa hivyo lakini Manchester United wakati wachezaji wao wanahangaishwa na meneja, usimamizi umenyamaza tu.
Kwa hivyo kuna hiyo kwamba meneja ana uamuzi mkubwa kushinda usimamizi wa klabu. Na hiyo inatatiza sana klabu ya Manchester United. Manake Kobbie Mainoo alipoingia, nafikiri wengi walitazamia kuwa huyu ni mchezaji mwenye talanta kubwa. Lakini kwa sasa ukijaribu kutazama kwa undani, inavyoonekana kwamba japo kuwa msimu uliopita kulikuwa na tetesi kwamba angeelekea Chelsea, tetesi hizo zilikuwa zimezimwa, lakini sasa hivi zinafufuka kwa sababu ukienda kusema nafasi yake ni ile ya Bruno Fernandes, na awali Bruno alikuwa katika uwanja huo, mchezaji huyo akipewa kushiriki katika mechi za Europa na ligi kuu nchini Uingereza. Inazua maswali mingi kwamba kocha ana madaraka zaidi. Kwa hivyo ili Manchester United iweze kusimama vizuri, sharti usimamizi kuwa uwe na msimamo kwamba mchezaji huyu si wa kuuzwa. Na hiyo ndio imekuwa changamoto. Angalia Zirkzee yuko pale, hajacheza mechi katika mechi hizo zote mbili, hajacheza hata dakika moja. Na ni wachezaji ambao kuelekea kutamatika kwa msimu uliopita walionyesha uwezo mkubwa. Kwa hivyo nafikiri Manchester United kumwachilia Mainoo itakuwa ni ishara kwamba timu hiyo inaelekea kuondoka katika orodha ya timu tano bora katika ligi kuu nchini Uingereza. Na ni wakati huu ambapo usimamizi wa klabu unafaa pia kuwa na mkutano, ujadiliane, kwa sababu Erik ten Hag alija akavuruga baadhi ya wachezaji. Cristiano Ronaldo tangia kuelekea katika ligi kuu nchini Saudi amefunga zaidi ya mabao 100. Kwa hivyo ile mamlaka ya kupewa meneja kuwa msimamizi wa kila kitu katika uwanja inaleta changamoto, kwa sababu atakuwa anavurugana na wachezaji kutokana na kutoelewana nao. Kwa hivyo hatua hii ya Mainoo inaleta changamoto kubwa katika uwanja wa Old Trafford. Na sidhani kama ni uamuzi mzuri ikiwa Manchester United itasema aondoke katika uwanja huo. Na Ni usimamizi utakuwa na maamuzi, kwa sababu meneja pia hajalishi, kwa sababu kesho anaweza pigwa kalamu.
si vyema zaidi.
Kwa hivyo angalia Scott McTominay ameondoka katika uwanja wa Old Trafford, sasa hivi ni yeye ndiye tegemeo katika timu ya Napoli.
Bora kule alichukua MVP wakati ligi ya Italia ilikuwa inatamatika.
Naam. Tazama pia mchezaji kama Antony aliondoka katika uwanja wa Old Trafford. Mechi chache alizocheza msimu jana alionyesha umahiri mkubwa. Angalia Rashford katika timu ya Barcelona. Kwa hivyo unajiuliza kwa nini wachezaji wengi hawafanyi vyema katika uwanja wa Old Trafford, lakini wakiondoka kwenda katika vilabu vingine wanafanya vyema. Ni kwa sababu mazingira ya Old Trafford kuna ile uhuru ambao mchezaji hana.
Alafu pia kuna
Ingawa nidhamu ni mzuri, lakini kwa kiwango fulani unaangalia pia kuna viwango tu ambavyo huwezi vuruga mchezaji kupitia, kwa sababu Mainoo sasa hivi ni kinda, umri wa miaka 18, mchezaji mwenye ambaye ukiangalia na ndoto zake katika uwanja wa Old Trafford na amelelewa huko. Kwa hivyo kuna changamoto mingi ambayo unafaa kujiuliza.
Naam.
Naam.
Maanake pia kuna ile system ambayo klabu imekuwa nayo kwa miaka nyingi.
Naam.
Kwa mfano Barcelona, huwezi kupata hata kocha mgani akuje.
Naam.
Inakuwa ni vigumu sana kubadilisha ule mfumo wao.
Naam.
Lazima wapige ile tikitaka yao.
Naam.
Hata mchuano kuwe gumu aje, hata ikuwe namna gani, bado ule system ile ya La Masia iko pale, haiwezi ondoka.
ni ile ile ya tikitaka. Naam. Naam.
Real Madrid the same same.
Naam.
Wanaleta mkufunzi ambao wanajua kwamba ile mfumo wao wanautumia wakati wowote, wanapiga ile counter attack. Kocha yeyote akikuja anatumia ule mfumo. Lakini sasa imekuwa ni vigumu sana kwa Man United, maanake walikuwa wamekicheza attacking football.
Naam.
Lakini kwa sasa tena unaleta masuala ya kuleta mfumo ambao kidogo ni wa kuzuia, inakuwa ni vigumu manake haieleweki.
Haieleweki.
Hii mfumo inatumika vipi? Man United kufunga mabao inakuwa tena ni vigumu.
Na
Na ni klabu ambayo tulikuwa tunajua kwamba mabao ilikuwa ni kunyesha kila wakati.
Na ukumbuke Manchester United imekuwa na tatizo ya rasilimali kwa miaka za hivi punde, lakini ingawa imekuwa na hiyo changamoto, imekuwa na ile supportive ya kuhakikisha kwamba meneja anapata hela, anapata wachezaji anawataka, hata wakati ambapo haichezi ligi ya mabingwa barani Europa, bado Manchester United ilijikaza na ikawa miongoni mwa vilabu ambavyo vimetumia pesa mingi katika soko la uhamisho. Kwa hivyo unajiuliza ni nini tatizo? Ukiangalia usimamizi wa technical bench unakuwa ndio tatizo kwa sasa kulingana nami, kwa sababu ukiangalia alija Erik ten Hag akawavuruga wachezaji akawafurusha. Wale waliofurushwa bado wanacheza vyema katika ligi zao. Tazama pia msimu huu ambapo Ruben Amorim ameingia katika uga wa Old Trafford. Rashford aliondoka akaenda katika timu ya Aston Villa kwa mkopo. Sasa hivi unaangalia Rashford yuko katika timu ya Barcelona bado kwa mkopo kwa sababu haelewani na ule meneja. Kwa hivyo inahitaji kwamba maamuzi mengine si ya meneja, maamuzi mengine ni ya usimamizi wa klabu.
Naam.
Naam.
Maanake ukiangalia, nikupe mfano wa mkufunzi wa Liverpool, Jurgen Klopp.
Naam.
Wakati alipoingia kwenye Liverpool ni kwamba alifanya mabadiliko makubwa sana.
Naam.
Manake hata mfumo wa kucheza ukabadilika, wachezaji wote ukapata kwamba kuna mchezaji ambao kidogo hakuwa anaonekana wakati mwingine, lakini alipoingia yule Klopp akawa kwamba kila mchezaji akipewa nafasi anafanya kweli. Kwa sababu gani?
Anadhihirisha.
Kwa sababu ule mkufunzi uhusiano wake na wachezaji ulikuwa mzuri. Kila mchezaji alikuwa na uhusiano mzuri na Jurgen Klopp. Kwa sababu Klopp alikuwa anamwaminia kila mchezaji na alikuwa anampa nafasi kila mchezaji. Hata kama kuna ile mpitano kidogo baina ya mkufunzi na mchezaji, unapata kwamba Jurgen Klopp haezi kuleta kwenye social media masuala yake na wachezaji. Ni kwamba anamchukua ule mchezaji wanakwenda kuzungumza, kesho yake unapata kwamba ule mchezaji bado yuko kwenye uwanja na anapewa nafasi yake. Na ulikuwa unapata kwamba kila mchezaji kwenye Liverpool alikuwa anapata nafasi yake ya kucheza. Na ulipata kwamba Liverpool ilinawiri zaidi wakati wa Jurgen Klopp ni kwa sababu ya mwingiliano
Na huo mfumo ndio huu ambao sasa hivi wanautumia, kwa sababu ukiangalia matunda ya kushinda ligi msimu jana bado ni ya Jurgen Klopp.
Kutokana na Klopp.
Kwa hivyo Manchester United inafaa kuwa na mfumo ambao utakuwa meneja yote akija lazima afuate masharti fulani, ingawa pia ana masharti yake, lakini kwa kiwango yake. Kwa hivyo tutazamie kwamba Manchester United inaweza kurejea. Mimi nina imani kwamba msimu huu Manchester United inaweza kuchukua ligi kuu nchini Uingereza, lakini wakijikaza.
Kwa upande wangu ni kwamba wakiwa na mkufunzi Amorim itakuwa ni vigumu sana, kwa sababu ule mkufunzi kwa kweli kama hatakuwa na mawazo ya kubadilisha ile mfumo itakuwa ni vigumu sana kuweza kusurvive, na nafikiri kwamba katikati ya msimu pale atakuwa anaondokea. Iwapo basi atakuwa anaendelea vile alivyo kwa sasa, ni kwamba kuna wale wachezaji ambao kidogo wanatengwa, anasema kwamba wacha huyu apiganie nafasi yake, mfumo tena umekwamilia ile moja moja, hautatoboa.
Anapendelea wachezaji fulani. Mfumo ndiye anafaa kubadilisha na pia badilisha mawazo yake kwa baadhi ya wachezaji, kwa sababu Ruben mchezaji kama Mainoo kusema kweli itawaudhi wengi ikiwa atamwachilia kwenda.
Naam.
Naam.
Nini? Hata nafasi ya 10 sioni ikiwa itaendelea namna hii.
Na ikiwa kutakuwa na mabadiliko Sababu Manchester ukiangalia
Mabadiliko ikiwa labda tutaona, lakini kwa sasa vile yalivyo mambo, Man United naye.
Tazama Manchester United ilicheza na Arsenal na Arsenal ikaonekana underdogs.
Ni hivyo, ni kweli, lakini ukiangalia Amorim jinsi matokeo yake imekuwa tangu aingie hadi sasa ni kwamba anashinda mchuano moja, anapigwa ingine, anatoka sare, anashinda, anapigwa ingine. Kushinda mechi mbili mfululizo inakuwa ni vigumu.
No.
Na vile msimu imeanza imekuwa ni vile vile, sababu ulipigwa na Arsenal akapiga sare dhidi Fulham.
Na alicheza vizuri mechi ya Arsenal. Alicheza vizuri mechi ya Arsenal.
Sasa game ya leo dhidi ya Grimsby watashinda.
Hiyo watashinda.
Dhidi ya Burnley itakuwa ni sare ama watandikwe.
Na unaona, unatazama Manchester United, ukijaribu kuangalia mechi yao ya siku ya Jumapili, nafikiri mlinda mlango aliwaponza kwa kiasi fulani. Yule mlinda mlango hana uzoefu, nidhamu yake bado katika kuwa goalkeeper nambari 1 haiwezi. Kwa hivyo Andre Onana arejee, afadhali Andre Onana kuliko Bayindir. Kwa hivyo Manchester United nina imani tukijipanga vizuri tunaweza kushinda ligi hii. Naam. Na kama Manchester United haitashinda, heri Liverpool. Lakini wale watu wasishinde.
Mwenzangu hapa ameanza kuleta masuala ya ushabiki, lakini haipo neno. Yote ni masuala ya mpira. Tunasema shukran sana mashabiki wetu wote ambao wamekuwa wakitufuatilia katika kipindi hiki ukipendacho Gumzo la Spoti, ambapo leo tumekuwa tukizungumzia masuala ya ligi kuu Uingereza. Tunasema kwamba tupatane weekend hii ambapo kutakuwa na mechi moja babu kubwa. Arsenal watakuwa wanapiga dhidi ya bingwa mtetezi
Liverpool.
Itakuwaje? Basi nimekuwa wako Gaucho 10 pamoja na mwenzangu Tuweze kupatana weekend, basi tuone itakuwa ni vipi.
Willis Matonga. Shukran.
NADUPA TV, Dupoto Olosho Lang.